Karibu mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Ngomat, Mheshimiwa wa area hii, Deputy Governor Madam Jennifer Mbatiany, MCA ambao wako hapa, kanisa ya Salvation Army, familia ya ndugu marehemu na wananchi wote, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nachukua nafasi hii kusema pole kwa familia. Ni uchungu sana kupoteza mwalimu ambaye alikuwa na nguvu ya kuhudumia jamii yake. Jambo yangu ya pili, watu ya Mount Elgon, nafasi hizi zetu ambazo tumepatiwa, tumepewa na Mwenyezi Mungu ili tulinde watu yake. Na ile ambayo mimi ningependa kusema, barabara hii ya kutoka hapa Kapsokon kwenda Kimilili ni baadhi ya barabara nyingi hapa Kenya ambazo zilikwama, ikiwemo ile ya kutoka Bungoma Sikata kuja Kimilili. Barabara hizo zote zilikwama kwa sababu ya mambo ya pesa, lakini tuko na mpango. Rais amepanga kwenda kukopa pesa kwa sababu ile ambayo tulikuwa tunachukua kwa ushuru, Wakenya walisema ushuru isiongezwe, so rais ako na mpango wa kwenda kukopa pesa kujaza budget deficit, and I can assure you barabara hii itatengenezwa, itaundwa na itakuwa imeundwa kwa njia ambayo ni mzuri sana. Jambo yangu ya pili, sisi wote tukiwa watu ya Bungoma hapa, lazima tutumie pesa ya serikali kwa njia ambayo ni mzuri. Pesa ya serikali ambayo inakuja hapa Bungoma na katika maeneo bunge ni pesa ambayo itasaidia kuondoa maskini kwa watu yetu. Hapa Bungoma kwetu hapa tunapata shilingi bilioni 12 kwa mwaka. Vile devolution ilianza mpaka saa hii, pesa ambayo tumepata hapa Bungoma, ukichukua ile ya devolution ya counties, ukiongeza ya CDF, hiyo pesa inatosha kumaliza umaskini hapa na kuleta miundo msingi ambayo itasaidia watu yetu kwenda mbele. Mimi nawaomba watu ya Bungoma, mimi maono yangu hapo mbele ni tujenge mahospitali yetu. Mimi kwa wakati yangu ikifika, mimi wale watu ambao nitafuta wasaidiane kazi na mimi, kuanzia kwa deputy governor, kuanzia kwa mawaziri, itakuwa watu ambao watanisaidia ili kutimiza ndoto yangu ya kuhudumia watu ya Bungoma hapa. Kama ni dispensary, kama ni hospitali, tutaijenga. Ukienda kutibiwa, hata kama umepona, ukiambiwa uende nyumbani, unakatalia ukae siku mbili tatu hapa, kwa sababu ile hospitali itakuwa ukiingia unaona uponyaji. Ukiingia kama wewe ni mgonjwa, unaona kama uko kwa mikono ya watu ambao watakushughulikia vizuri upone. Wengine wamezungumza hapa, Rais William Ruto ameenda kuchagua wale watu ambao walikuwa kwa ODM. Si ati tunapenda hawa watu sana, lakini walikuwa wanasema ati nchi inaweza kuwa na pesa bila kupandisha ushuru. Ndio tumetafuta ule chama ni ODM akuwe CS wa Treasury, ndio apandishe Kenya kuwa na pesa mingi bila kutosha Wakenya ushuru, bila alikuwa akisema. Wale wamekuwa wakituambia kila mahali, wanasema ati unaweza tafuta pesa ya barabara, utafute pesa ya stima, utafute pesa ya maji bila kumtoza Mkenya ushuru. Na ndio maana tumetafuta yule mzee, tumetafuta Opiyo Wandayi, amekuwa waziri wa kawi, ndio tupeleke stima kila pahali, lakini tusipandishe ushuru kwa Wakenya vile wao walikuwa wanasema. Na msifikirie ati sisi tumesahau. Sisi tunajua huyu mzee. Huyu mzee ni kama wale wazee ambao wako na tabia mbaya. Akikuja kwa boma yako umempikia chai, saa hilo ameenda kupiga simu, anaomba mama namba yake ya simu. Sasa vile yeye amekuja, si ati tumelala. Saa zile wanasema tufunge macho tuombi, sisi hatufungi macho, tunaangalia yeye. Tunachunguza yeye kabisa hapo. Ndio asije kufanyia serikali yetu hii ile mambo ambayo alifanyia Moi na mambo ambayo alifanyia Kibaki. Wakati aliingia, alafu kura ikikaribia, anaondoka na watu yake, karibu anajaribu kuporomosha serikali. Sisi tuko chonjo, tunaangalia mpaka mbele huko mahali tunaona. Jambo yangu ya mwisho, niende niketi chini.
Kenya ya saa hii inahitaji watu ambao wa kutumia akili ya kupeleka mbele. Kenya ya saa hii lazima iongozwe vile jamii zinaongozwa. Jamii ambayo inaenda mbele ni jamii ambayo mzee anarudi nyumbani, anaambia mama na watoto, mimi nimetembea kule nje, nimepata pesa ya miwa, nimepata pesa ya majani chai, niko na shilingi 200,000. Hii 200,000 nyinyi mkiona kama familia yangu, tufanye nini ya muhimu saa hii, gani ambayo tutafanya kesho na gani ambayo tutafanya mwaka ujao. Hata Bungoma kwetu hapa, pesa ile ambayo tunapata hii ni pesa nyingi, inatosha kupeleka kaunti yetu hii mbele, kama tutaketi chini na wananchi tuseme tuko na pesa hii kama kaunti. Nyinyi mnaona kitu gani ya kwanza ya muhimu tuanze nayo, ile ambayo sio ya muhimu tuifanye kesho, ile ambayo sio ya muhimu tuifanye wiki ijayo ambayo inakuja hiyo, kwa sababu sisi tumepatiwa rutuba mzuri na Mwenyezi Mungu kutafutia watu wa majani chai bei soko kule ng'ambo haihitaji pesa. Wale ambao wanapanda kahawa kuwatafutia masoko ya kahawa inahitaji tu kuongea Kizungu. Hata kama uongei Kizungu, hata kama ni Kisaboti peke yake, unaongea Kisaboti, mtu mzungu anatafsiri, wazungu wanaelewa, wanakuja wananunua kahawa, watu wanakuwa na pesa kwa mfuko. Maneno ya mahindi ni kutafuta soko, maneno ya miwa ni kutafuta soko ya miwa. Na mimi nimesema nikiwa gavana wenu wa Bungoma mwaka wa 2027, mimi nitakuwa gavana ambaye ako na masikio kubwa, ambaye anasikia wananchi wanasema nini, anasikia malalamishi wananchi wanasema nini, anasikia wananchi wanasema mwaka huu tuanze na kitu gani ambayo ndio muhimu sana. Kwa sababu unaweza kuwa mzee mzuri, uko na pesa, unafanyia mama kila kitu, unampeleka mpaka saloon, unampeleka mpaka Mombasa holiday, unamnunulia kila kitu ambaye anataka, unalipia fees mpaka watoto ya kwao nyumbani, lakini ukienda kulala unalala na viatu. Mungu wa mama atakushtaki kwa wazee. Kwa hivyo lazima tukiwa viongozi tujue, tukiwa viongozi kwa nafasi, what is important, what is of the priority, kitu gani ambaye itabadilisha maisha ya wananchi kwa haraka sana kabla ingine ambaye inakuja. So mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Kwa heshima ya familia hii ambayo mzee ameenda, nimeona mama wako pale wawili, nitapatia kila mama shilingi 15,000 kama pole yangu kwa familia. Na nichukue nafasi hii niite Madam Deputy Governor ambaye atakuja awahutubie, aomboleze na sisi, na hiyo ndio itakuwa tamati ya hafla yetu ya siku ya leo. Lakini huko mbele 2027, wamama mrufunge kwa mgongo na leso, mnipeleke huko kaunti. Tutaangalia maneno ya wale wazee ambao wanapata pesa ya serikali, hata wamama pia wajane, wale wenye wazee walikufa na wenye wazee hawaonekani nyumbani, tuwatambue wote kama wajane, tuweke kwa programu ya pesa ya serikali ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana.